He's doing big kwa sababu ni kijana mdogo na anamjua way back. Tumeweza kupata moments before hajakuwa Marioo ambaye watu wanamjua, the kid you know, yani I was there before, so lakini pia napenda hustle yake, napenda jinsi ambavyo anajituma. Kutengeneza album is not a big small thing, you understand. Kwa hiyo hustle yake sisi kama wasanii tunai appreciate, ndio maana leo tuko hapa na naamini yeye ana deserve kuwepo hapa big because anajituma sana, so we appreciate na tuko hapa kwa ajili ya kumpa moyo mapema because inabidi tufanye sasa sisi kama vijana, sisi ambao tunataka tu change game, tuzidi kukua, tukapambana na mataifa mengine, lazima tuone tukiwa pamoja. Kama hatuko pamoja, maana yake make sense. Yeah.
Tracklist umeisikiliza, umeiona, na ningependa pia kusikia take yako, ngoma gani ambayo unaona kwako inaenda kuwa kali?
Nimesikia nyimbo nyingi pia, nimepata bahati pia, lakini nadhani kuna ngoma pale amefanya na Louis. That song is good na nimepata pia kuisikiliza, so nadhani watu pia wataipenda, lakini ni ngoma ya kitofauti, lakini pia nimependa kwa sababu amemwamini Louis kwa sababu ni kijana ambaye amekuja ni mpya. Unajua angekuwa Marioo anajisikia angesema kwamba Louis dogo tu au anataka kuja kufanya vitu gani, lakini still ameona nafasi yake, ameona ni mtu ambaye ana potential, anafanya vizuri. Kwa hiyo mimi napenda watu ambao wanasupportiana because mimi pia nimekuwa nikisupport watu, so I love the song because inaonyesha ile spirit ya mtu ambaye anajitambua.
Yeah, ile po imefanya vizuri na watu walitegemea kuona jina la Country kwenye album ya Marioo. Kwa nini jina la Country hatujaliona?
Tuna nyimbo nyingi na sio lazima kuwepo kwenye album moja, haimaanishi kwamba sisi hatupo. Ndio maana mimi niko hapa, maana yake tuna kazi nyingi na tuna future kubwa. Sisi hatufanye kazi kwa mizuka kwamba tufanye leo ili tusionane. Sisi tumeanza kukaa way back, lakini toa leo ilikuwa miaka 4 nyuma, tumekuja tena kutoa nyimbo nyingine, lakini we've been together for all these years tangu tunajuana. Ndio maana nimekwambia na Marioo before, hata kama hajakuwa hapa. Yeah.
Yeah, badi inakuwaje?
Poa sana, ni aje?
Bwana fresh sana mzee wangu. Hongera sana kwa The Kid You Know, na of course leo tuko hapa kwa ajili ya kuisikiliza. Una lipi la kusema kabla tujaenda kusikiliza album?
Mimi kwanza ninashukuru watu wote kwa support. Pia wasanii wote ambao nimeshirikiana nao kina Louis kwenye album, lakini pia nashukuru na nyinyi kwa support ambayo kila siku mmekuwa mkinipa. Lakini kwa sasa hivi mimi sidhani kama nitakuwa na vitu vingi sana vya kuongea. Leo tunafanya listening party na watu watasikiliza. Watu fulani ambao tumewaalika kama kina Country nini, watu wazima kina Millard Ayo watasikiliza, watatoa maoni yao, lakini tarehe 9 itakuwa out kwa kila mmoja kusikiliza. Kwa hiyo twendeni ndani tukasikilize the album, then mambo mengine yatafuata.
Yeah, umetaja brothers wako ambao umewaalika leo, umetaja Country, umetaja watu kibao, lakini kwenye invitation pia hatujaona jina la Diamond Platnumz. Watu wamejiuliza kwa nini Diamond hajaonekana kwenye listening party ya Marioo, na mara nyingi tunamwona Marioo akipull up kwenye event za Diamond.
Nikana mwana amesafiri, kwa hiyo sijaona haja ya kuwa na bango la Diamond wakati najua kabisa hayupo nchini. That's why, yes.
Tutegemee nini kutoka kwenye albamu yako?
Wategemee vitu yani sound tofauti na more hits, burudani yani kiufupi, yes. Yeah.
Bwana Marioo, leo umepull up na fashion mpya mguuni mzee wangu, naomba kidogo mmulike kila ambacho amekivaa Marioo. Ni tunahitaji fashion Marioo.
Unataka kujua jina la hii kiatu? Jina la kiatu linajulikana, sina sababu ya kukitaja kwa sababu sio brand ambassador wa hiyo kitu. Lakini nimependa, that's why nimeweka.
Thamani yake?
Kawaida tu, kila mmoja anaweza ku afford, yes.
Mbona umeangalia Country? Country unajua thamani ya kiatu ambacho amevaa Marioo?
Yeah, naijua.
Thamani yake ni shilingi ngapi?
Yeye ndo amenunua, muulize yeye. Lakini ni expensive fulani. Ni gharama ambayo hata mtu yote akinunua expensive inaanzia shilingi 2. Usiogope.
Yes.
Au vipi?
Kwa sababu wingi unaanzia kwenye 2.
Bwana mimi niwashukuru, tuende zetu tukasikilize album.
Tumalize kidogo. Marioo ni album ambayo ina maproducer 10. Mara nyingi tumezoea kuona album moja inawezekana maproducer wawili wanahusika kusimamia album mwanzo mwisho, lakini pengine ungetuambia kabla ya kwenda kusikiliza ni kipi ambacho umeplan kutumia maproducer 10 katika album moja?
Sana sana tu utofauti wa sound na nini, kwa sababu sijaamini kwamba producer mmoja angeweza kunipatia kitu ninachotaka. Labda ningesema ning'ang'anie tu kwa aba nitengeneze, na siku zote hata utaratibu wa ngoma zangu ninavyoziachia zinakuwa zinatoka sehemu tofauti tofauti, natoka kwa Black, natoka kwa Kimambo. Kwa hiyo hata albamu yangu pia imekuwa hivyo. Kama ambavyo mtu anaweza kufanya kazi na mtu mmoja siku zote, basi na mimi naweza kufanya na maproducer tofauti tofauti, na naamini kwenye utofauti wa sound.
Yes, hivyo tu. That's why.
Kweli ni kwamba tunapenda kuona organization yenu wasanii kwa team mnaungana kutengeneza kitu kizuri. Ni hivyo hivyo ambavyo tumemwona Louis, lakini pia Teen Star Kid ni wasanii ambao ndio kwanza wanachipukia. Tumeona katika album yako ambapo bado sasa tukisimamisha ni moja kati ya wasanii wakubwa pia. Ni combination ipi ambayo una wish kwa wasanii ambao sasa hivi wanachipukia mnaweza mkajitengeneza kikawa kizazi ambacho kitakuwa kinasapotiana katika mziki wa Tanzania?
Yes, mimi naamini kwenye umoja, na huu umoja sidhani kama utakuwa uko sawa mimi nikiwa na watu kama kina Ali Kiba, ndio watu na hang nao, naongea nao wakati wote. Hao ni brothers ambao tunaongea sometimes kwa sababu ya ushauri na nini, unajua na experience kubwa, lakini huku chini ndo kuna msingi wetu sisi new generation kina Louis na nini, na unajua safari nani, hakuna kinachowezekana bila wazee. Ndio maana tuko na wazee kina Country. Unajua huyu father wa new generation tuko naye, vijana wake tuko hapa tunafanya poa, na yeye ni mtu ambaye amekuwa akitupa ushauri kwenye vitu tofauti tofauti. Kwa hiyo kuna ushauri wa juu, lakini pia tuna ushauri wa mzee wetu hapa muda wote. One call away, si ndio? Yeah, kwa hivyo mimi nashukuru kwa kila mmoja ambaye amekuwa anapenda anachokifanya, na sana sana kwa brothers ambao wametangulia, love ambao wananionyesha. Nafikiri hata nafasi ambayo nimekuwa nikiipata kila siku mimi nahisi kama ni changamoto ya mimi kuendelea kupambana zaidi. Sidhani kama ni wakati wa kupata bichwa au nini. Mimi nikiona watu wanapenda zaidi muziki wangu na wanapata zaidi changamoto ya kutengeneza kitu ili watu wapende zaidi. Kwa hiyo yes, tuko hapa.
Huyu ni miongoni mwa wasanii ambao pia wamo kwenye album ya Marioo. Una lipi la kusema kuhusiana na The Kid You Know?
Naweza nikasema Marioo ni family na ni mwanangu sana sana. Mi waga sinaga mengi sana kuongea, ndugu zangu, tuende ndani. I've been waiting for this for a very long time. Kwangu mimi ni privilege kwa sababu kuna wasanii wengi, kwa sababu ya hard work na relationship ambayo tunayo ndio kikubwa ambacho kimetuweka hapa. So tuende ndani tukasikilize muziki mzuri. That's it. Yeah, for real.
Ulifeel kujiona upo katika track ambayo ipo namba 3?
Ni noma, ni track ni noma, huwezi kuweka namba 10 na ngapi. Yeah, that's it, that's it for real.
Yes.